فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kiungo cha binadamu kilichokatwa na hakitumiki tena katika mwili huo, lakini mwili huo unaendelea kuishi. Je, kiungo hicho husaliwa kama sala ya maiti au kinafanywa nini? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, anapokatwa mtu kiungo ambacho hakitatumika tena, ikiwa mkono, ikiwa mguu na mfano hayo, basi kiungo kile kinatakiwa kikirimiwe, na kukirimiwa kiungo cha mwanadamu kikikatwa ni kuzikwa, kustiriwa, sio kutupwa katika majaa kwa mfano, kwa sababu mwanadamu kakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, hakika tumewakirimu wanadamu na tukawapa vipando barani na baharini na tukawaruzuku katika vilivyo vyema na tukawafadhilisha juu ya wengi katika tuliowaumba, kufadhilisha kulio kukubwa. Kwa hivyo kiungo cha mwanadamu inapasa kikirimiwe, kisirembewe tu katika majaa, na kwa hiyo inapasa kistiriwe, kwa maana kifungwe katika nguo, halafu kikazikwe, ikiwa makaburini au popote tu, si lazima katika kaburi, popote palipokuwa pana ardhi iliyokuwa tahirifu ambapo hakitakuwa kinadhalilishwa, basi kifukiwe, na hiyo inatosha, haihitaji hata kuoshwa au kusaliwa. Wallahu aalam. Tutatosheka na haya kwa leo. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana likulli khair wa an yujannibana alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.